Zaidi ya mwezi mmoja tangu bunge la kitaifa kupitisha mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2025 unaopendekeza kujumuishwa kwa hazina ya serikali ya kitaifa ya ustawi na maendeleo ya maeneo bunge pamoja na hazina ya serikali ya kitaifa kwa makundi maalum NGAAF na hazina ya usimamizi wa seneti. Sasa bunge la seneti linatarajiwa kuanza kujadili mabadiliko hayo.
Funds are meant to create avenues for elected leaders to have their own funding. We are concerned that, as provided for the Constitution, the only two levels of government where the consolidated monies should be shared, which is called the Equalization Fund, is the national government and the county government.
Baadhi ya mawakili wamezua tetesi na kusema mchakato huo utakuwa kinyume cha sheria bila ya maoni ya Wakenya.
Article 255H and 255I, which says that any bill that is proposed to amend the Constitution of Kenya and speaks to the functions of Parliament and secondly speaks to the structure and the framework of the devolved government must go through approval of the Kenyan citizen in a referendum.
Mawakili wanasema kwamba ingawa wabunge wanataka kurasimisha hazina ya CDF kufuatia uamuzi wa mahakama kuu mwaka jana uliotangaza kuwa ni kinyume cha katiba, hawajafafanua ni vipi mapendekezo ya sasa yatatatua changamoto zilizobainishwa na mahakama.
If they are legislators, let them be legislators. If they want to be administrators, let them resign, join the executive and be administrators of these kitties. But doing both is really something that is against the constitution.
Wanasheria wapinga kuingiza CDF na NGAAF kwenye katiba wakihofia kudhoofisha uwajibikaji. Nikiripotia runinga ya TAS mjini Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Joy Moremi.